أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر والعلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema ya kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tukiwa kwenye kikao chetu ambacho kikao hiki na jalasa hii tunaitambua kwa jina la Ahlulbaiti katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume, tukiwa katika darasa yetu ya tatu ya kuelezea Ahlulbaiti ndani ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni yapi manzila, ni ipi heshima, ni ipi daraja ya Ahlulbaiti katika Qur'ani na hadithi? Kwa ibara nyingine, Qur'ani na hadithi inawaangalia vipi watu wa nyumba ya Mtume? Katika darasa iliyopita tulielezea kwamba Mungu miongoni mwa daraja alizowapa Ahlulbaiti baada ya kuwajua hao Ahlulbaiti ni kina nani, Mwenyezi Mungu badala ya daraja alizowapa, miongoni mwa daraja hizo ni kwamba amefungamanisha taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya Mtume, kisha taa ya Mtume iwe ndiyo ile ile taa ya kuwatii au Ahlulbaiti. Hili tukalifafanua na kulieleza kwa kina kabisa kwamba hawa ndiyo watu ambao wamefaradhishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tuwatii. Katika darasa yetu ya leo tutaelekeza masala katika suratu An-Nahl, Suratu An-Nahl aya ya 43. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua wanaotambua ikiwa nyinyi hamtambui. Waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Wanachuoni wakatutafutia manhum ahlu dhikri, waliokusudiwa hapa kwamba ikiwa masala yetu ya kidini, masala yetu ya kawaida katika mwongozo wa dini yetu na masala mengine ya kidunia, kama hatuyajui tumuulize nani? Baada ya kuwa Mungu ameshatuambia waulizeni ahlu dhikri, waulizeni wanaojua. Mungu huyu kwa hekima na uadilifu alio nao na fadhila alizo nazo hawezi kutuacha hivi hivi bila kutuambia kwamba hawa ndiyo ahlu dhikri.
Anatuambia tuwaulize ahlu dhikri, na hii taban hii ni mwongozo wa moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye aliyesema tuwaulize ahlu dhikri kwa uadilifu alionao na utukufu alionao, hawezi kamwe kutuacha bila kutuambia watu wanaojua ni watu fulani. Kwa hivyo basi, maana ya kwamba waulizeni wanaojua mkiwa nyinyi hamjui, maana yake ni kwamba ukitaka kufanya jambo lolote katika dini, waangalie wanaojua. Na dunia na maulama, ulimwengu wa kidini katika madhehebu zote wanajua, wanaojua wanawajua, na wasiojua pia wanawajua. Kwa hivyo kilichobaki ni nini? Katika masala ya dini yetu, tunapotaka kufanya au kufata njia au kwenda na mwenendo, lazima tuwaangalie wale wanaojua, ndiyo tuende kwa mwenendo huo. Sasa hao wanaojua ni kina nani? Kabla ya kuja kuwaeleza hawa ambao tumeambiwa kwamba ndio watu wanaojua, kwanza Qur'ani imetumia ahla dhikri. Nini maana ya dhikri? Watu wa dhikri, wanaojua. Iliposema dhikri ndani ya Qur'an imetajwa katika maana mbalimbali. Maana ya kwanza, qad anzala Allahu ilaykum dhikra. Hii utaikuta katika suratu Talaq aya ya 10. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, Mungu amewateremshia utajo, lakini huu utajo una watu wake maalum. Fasalu ahla dhikri. Angalia fadhila ya dhikri ndani ya Qur'ani ilivyotajwa, na uangalie kwamba dhikri ni kitu gani. Mungu hawezi kutuacha hivi hivi kutuambia kwamba tuwaulize watu wa dhikri wanaojua, kisha akaifafanua hiyo dhikri ni nini. Yaani utarudi kule kule kwamba ni Qur'ani. Kwa ibara nyingine, waulizeni watu wa Qur'ani, waulizeni wanaoijua vizuri Qur'ani mkiwa nyinyi hamjui. Maana ya kwanza, Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani. Hii ndiyo maana ya dhikri. Haya, maana ya pili ya dhikri, fasalu ahla dhikri, maana ya pili ndani ya Qur'ani iliyokuja ni kitu alichopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ikaamkuliwa kwamba ameteremshiwa yeye Muhammad. Kwa ibara nyingine, watu wale ambao tutawaona hapa kwamba ndio ahlu dhikri, Bwana Mtume amepewa na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi leo hii kama tunawajua hawa ndio ahlu dhikri, hatuna hata siku moja katika maisha yetu eti tuje kuleta taraddud na shaka. Lini ukiwajua kwamba hawa ndio ahlu dhikri, kwamba Mungu amempa Bwana Mtume kama anavyosema, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Hawa, hii dhikri tunayokupa, waulizeni watu wa dhikri. Sasa hii dhikri tunayokupa hii Qur'ani hii tunayokupa, na hawa walioambiwa ni watu wake, tunakupa wewe na watu au na kaumu yako na umma wako wote watakuwa wamepewa, imeteremshwa kwa ajili yako ya kukuongoza wewe na kuongoza watu wa umma wako. Leo hii mwanadamu wa kawaida na mufakiri ambaye hahitaji hata kusoma, kwenda madrasa kusoma, hahitaji hata kutumia nguvu kubwa ya kufikiri, mujarrad moja kwa moja atakapoelezwa kwa dalili za wazi kwamba watu fulani hawa ndio ahlu dhikri, atakapoelezwa tu hawa, haimtokei hata siku moja mtu huyu akaja akatia shaka. Moja katika maswahaba wa Bwana Mtume ambaye ni maarufu anaitwa Hasanul Basri. Huyu Hasanul Basri, wakati zinapigana vita ya Jamal, Hasanul Basri yeye alikwenda kukaa majabalini huku. Angalia kule kutowajua Ahlul Baiti wana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu, wana cheo gani.
Hawa Ahlulbayt ni wakina nani mbele ya Mungu, kukampelekea huyu bwana akenda akakaa juu ya majabali, inapigana vita ya Jamal. Sasa anamueleza baada ya kuisha vita ya Jamal, anakwenda kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, anamueleza, anamwambia ya Amira al-Mu'minin, ewe Ali, mimi kila vita inapopiganwa na upanga wangu niko majabalini, nataka kushuka kukusaidia wewe, na angalia upande wa pili kuna Ummul Mu'minin, mama Ummul Mu'minin, mama Aisha radhiallahu anha. Nikiangalia upande huu namuona Ummul Mu'minin na Mungu amwelee radhi. Sasa nasema nikamsaidia Sayyidina Ali ibn Abi Talib, narudi mbio mimi, nasikia sauti inanambia hiyo ni fitna. Katika akili yangu sauti inanijia inaniambia hiyo ni fitna, rudi. Narudi, nakaa tena, nasema ngoja niingie nimsaidie, huyu ni mke wa mtume huyu. Nasikia sauti inanambia lakini huku kuna Ali ibn Abi Talib, huyu ni Imamu al-Ghurri al-Muhajjalin, huyu ni Imamu al-Mashariqi wal-Magharib. Sasa mnataraddad, narudi tena, sauti inanijia kwa mbali, nasikia sauti moyoni mwangu kwamba hiyo ni fitna, rudi. Narudi mpaka mwisho vita inakwisha. Anamwambia Sayyidina Ali, inateremka sasa, vita imekwisha hii. Sayyidina Ali majibu aliyomwambia, amwambia Hasanul Basri, ile sauti uliyokuwa ukiisikia sauti ile, dhaka akhuka shaitan, yule ni ndugu yako shetani. Kwa nini? Vipi wewe Hasanul Basri wa wana taraddudi baina yangu mimi na mtu mwingine yeyote yule? Lini iwe taraddudi hiyo? Lini mbele ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kama tutakavyoona kuwa wao ndio ahlu dhikri, mbele tutakavyoona kwamba hawa ndio walioambiwa kwamba waulizeni, lini wao wana taraddud kwamba mimi napambana vita kwa akili ya kawaida, lini akili hiyo itazusha taraddud? Kwa hiyo yule ni ndugu yako shetani, kisha kumwambia maneno mazuri tu, maneno mazuri haya. Na haya maneno ndiyo mtihani mkubwa uliokumba watu wengi katika jamii. Maneno anamwambia ya Hasan, la yuqasu dinu birrijal, i'rifu alhaqa ta'rifu ahlahu. Huu ndiyo msiba mkubwa. Amwambia ya Hasan, la yuqasu dinu birrijal, dini hailinganishwi na watu. I'rifu alhaqa ta'rifu ahlahu, kwanza ijue haki ndiyo utajua anayestahiki haki. Huwezi ukailinganisha dini kwa watu, utakosea tu. Yaani mtu leo hii umwambie kwamba ahlu dhikri ni Ali ibn Abi Talib na familia ya Bwana Mtume, hawa ndio tunaostahiki kuwauliza katika ulimwengu. Unapomwambia maneno haya anakwambia lakini kuna khalifa mkubwa Abu Bakar. Ambia huyu khalifa alikuwa humstahiki. Sisi Mashia twasema ni sahaba tu wa Bwana Mtume na ukhalifa haumuhusu. Lakini mtu kama Abu Bakar kweli? Yaani kiasi ambacho unailinganisha dini na watu. Kweli Abu Bakar anaweza kudhulumu, anaweza kukaa kwenye ukhalifa sio wake? Hata kweli Omar anaweza kukaa ukhalifa sio wake? Jambo lisilowezekana. Kweli Uthmani ibn Affan sahaba wa Mtume huyu aweza kukaa kwenye ukhalifa sio wake? Hapa ndipo tunapokosea. La yuqasu dinu birrijal, dini hata siku moja huwezi kuilinganisha kwa kumwangalia mtu. Irifu alhaqa ta'rifu ahlahu. Ya Hasan, wewe Hasan, ijue haki utawajua watu wake. Kwa hivyo adhikri, hawa ahlubaiti hawa ni watu Bwana Mtume amepewa ni Mwenyezi Mungu, ameambiwa tunakupa hawa. Akamwambia wa innahu la dhikrun laka, hawa ambao Qur'ani imesema tuwaulize ahlu dhikri, bado hatujasema ni kina nani, lakini tunafahamu wazi kwamba ni ahlu baiti kama nitakavyofafanua kwamba ni kina nani hawa watu. Hawa watu hawa ni utajo kwako, tumekupa na kwa umma wako. Kisha angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, la ilaha illa Allah. Anasema hii dhikri tuliyoiteremsha sisi tutaihifadhi, na watu wa dhikri watahifadhiwa kwa kuhifadhiwa ile dhikri, Istidlali ya aulawiya, ikiwa Mungu ataihifadhi dhikri, bila shaka atawahifadhi watu wa dhikri. Kama Mungu ataihifadhi dhikri, basi bila shaka atawahifadhi wale wenyewe wenye kuibeba dhikri. Kama Mungu atauhifadhi ukumbusho, basi atawahifadhi wenye ukumbusho. Kama Mungu ataihifadhi Qur'ani, basi atawahifadhi wenye Qur'ani. Ndiyo maana Bwana Mtume akasema lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaud. Mungu asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha ukumbusho, tumeteremsha Qur'ani na sisi Qur'ani hiyo tutaihifadhi. Sasa aliposema fasalu ahla dhikri, kwa ibara nyingine, waulizeni watu wanaoijua Qur'ani. Ikiwa Mungu ameihifadhi Qur'ani na yeye ndiyo amehifadhi kwa mkono wake, hii ni dalili ya wazi kwamba hawa watu ambao ndio ahlu dhikri tutakaowazungumza hapa, hawa nao itakuwa wamehifadhiwa. Haiwezekani Mungu aihifadhi Qur'ani kisha asiwahifadhi hawa wenye kuibeba Qur'ani. Hawa ambao wanaitambua vizuri Qur'an, lazima Mwenyezi Mungu atakuwa amewahifadhi watu hawa. Mwenyewe Bwana Mtume katika Ghadir Khummi, wakati anafikia hatua zake za mwisho za kuiaga dunia, katika riwaya iliyopokelewa na wanachuoni mbalimbali wa Ahli Sunna wal Jamaa, bali riwaya iliyopokelewa katika vitabu vikubwa vya hadithi kama zile sahihi sita, hadithi ambayo imekuja kusema kwamba inni ushaku au yushaku an udda fa ujib, mimi nahisi kwamba nitaitwa na nitajibu, nahisi kwamba nitakufa mimi. Bwana Mtume anasema fa inni tarikum fikum thiqlain, na waachilieni vizito viwili, lan yaftarika, vizito viwili hivi havitotengana, kama vile Mungu alivyoahidi kwamba ameteremsha utajo na atauhifadhi. Hawa ahlu dhikri nao lazima watahifadhiwa. Lan yaftarika, hivi viwili hivi havitotengana, hata yarida alayya alhaud, mpaka virudi kwangu siku ya Kiyama. Sasa au ahlu dhikri hawa ni wakina nani? Wa qawluhu wa hum ahlu alquran lima taqaddama min akhbari thaqalain, hao ahlu dhikri ndio wale watu waliopewa Qur'ani, ndio wale watu ambao wameambiwa hawa ni watu wa Qur'ani, ni watu wanaoijua vizuri Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah Ta'ala qad awjaba alaina as-su'ala an ahli dhikri, Mwenyezi Mungu ametuwajibisha sisi kuwauliza watu wa dhikri. Fayajibu wujuduhum ila yaumi alqiyama. Ili ni dalili za wazi kama Mungu ametuwajibisha kuwauliza ahlu dhikri, basi ni wajibu watu hawa kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Nataka uwajue sasa ni kina nani ambao mpaka siku ya Kiyama lazima wawepo. Hii ni dalili ya kiakili tu, haihitaji usome uende wapi, la, maadamu tu Mungu ametuwajibisha tuwaulize, na maadamu uhai bado upo, basi ni wajibu watu hawa kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Sasa angalia hadithi zilizotiririka, zilizomiminika kuwaeleza makhalifa 12 ambao Bwana Mtume amesema wazi ni wajibu watu hawa lazima wawepo. Hadithi inasema, angalia hadithi hii utakwenda kwenye kuikuta kwenye vitabu mbalimbali, kama katika Sahihi Muslim, kama katika Awwal Kitabi al-Imara. Ukiangalia Sahihi Muslim Kitabu al-Imara juzuu ya pili ukurasa wa 79 utaambiwa ni kina nani ambao ni wajibu kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Musnad Ahmad bin Hanbali, nataja rejea kwanza, alafu ndio niwataje watu gani ambao watakuwepo mpaka siku ya Kiyama. Hawa ambao watakuwepo mpaka siku ya Kiyama, hawa nitakaowataja ambao watakuwepo mpaka siku ya Kiyama, hawa watu hawa ndio hao ahlu dhikri, kwa sababu Mungu ametuamrisha tuwaulize. Kama watu hawa itafikia zama hawapo, tutakwenda kumuuliza nani? Kwa hiyo ni wajibu watu hawa wawepo mpaka siku ya Kiyama. Hivyo basi Nitaje rejea, alafu nitaje hadithi ya watu ambao watakuwepo mpaka siku ya Kiyama ni watu gani? Watu ambao watakuwepo mpaka siku ya Kiyama ni wakina nani? Utakaowapata hao watu, hao ndio ahlu dhikri. Sasa ukiangalia katika Musnad ya Ahmad bin Hanbali katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 397, 98 mpaka ukurasa wa 406, na katika juzuu ya pili ukurasa wa 29, na katika juzuu ya tano ukurasa wa 89. Huyo ni Ahmad bin Hanbali katika musnad yake. Ukija katika Sahihi al-Bukhari katika kitabu al-awwal, kitabu al-Ahkam fi babi al-Imara, kitabu al-Ahkam mlango umeandikwa al-Imara min Quraishi, juzuu ya 4 ukurasa wa 144. Vile vile ukiangalia mwishoni mwa kitabu al-Ahkam ukurasa wa 153, Ibn Hajar al-Asqalani al-Haythami katika kitabu chake Sawaiqul Muhriqa fi fasli thalith, mlango wa tatu, fi babi al-awwal, faslu ya tatu katika mlango wa kwanza, ambayo inapatikana katika ukurasa wa 100, ukurasa wa 22. Haya, mwanachuoni mkubwa Al-Muttaqi al-Hindi, huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Ahlusunna wal Jamaa, anaeleza katika Kanzul Ummal katika juzuu ya 6 ukurasa wa 160. Wanaeleza nini? Wanatuambia maneno gani? Anasema hadithi imepokelewa, la yazalu amru nnasi madhiyan ma waliyahum 12 rijal, jambo hili halitokwisha mpaka watawaliwe na watu 12, kulluhum min Quraish, watu hawa wote wanakutana na wanatokana katika kizazi cha Quraish. Hawa ndio watu ambao hawatoondoka mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni wazi kwamba hawa ndio ahlu dhikri, kwa sababu ikiwa ahlu dhikri ni watu kwamba watakuja watapita, na Mungu ametuambia tuwaulize. Sasa leo hii tukitokewa na masaili ambazo hazikuwepo katika zama zile, tutakwenda kumuuliza nani? Ni nani tumrejee ambaye atatufafanulia sisi? Ni wajibu kwamba kuwe na watu ambao Mungu amewaandaa especially watu hao watakuwepo mpaka siku ya Kiyama. Sasa angalia katika tarehe za mwanzo na za mwisho, za mashariki na za magharibi na za dunia nzima, tarehe zote waangalie ni watu gani ambao kwa maneno ya Bwana Mtume watakuwepo mpaka siku ya Kiyama. Hakuna zaidi ya Ahlul Bait. Kwa hiyo wafasalu ahla dhikri, waulizeni wenye kujua. Ahlu dhikri hapa ni ahlul baiti. Sasa ndugu zetu, unapowaambia kwamba Bwana Mtume amewasema hawa na amewataja na majina, hawakubali. Lakini muangalie mwanachuoni Al-Allama Al-Qunduzi Al-Hanafi ameandika kitabu kimoja kizuri sana. Hichi kitabu ni kizuri, kinaitwa Yanabiul Mawadda. Anaelezea kisa cha Myahudi mmoja. Huyu Myahudi alikuja mbele za Bwana Mtume. Alipokuja Myahudi huyu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Bwana Mtume, hii dini itakwenda kwenda vipi? Hii dini yenu ya Uislamu hii itakwenda vipi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia, kama nitaondoka mimi kuna makhalifa 12 watatawala. Myahudi hakutosheka, akamwambia ni kina nani hao? Bwana Mtume akamwambia awwaluhum Aliyun wa akhiruhum Muhammad ushtuka ismuhu min ismi, wa kwanza wao ni Ali, wa mwisho ni Muhammad ambaye limechomolewa jina lake kutoka kwenye jina langu. Myahudi akamwambia Muhammad, sijatosheka. Huyu anaeleza maneno haya ni mwanachuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa. Myahudi amwambia Muhammad, sijatosheka, umeniambia wa kwanza ni Ali, wa mwisho ni Muhammad ambaye jina lake limetolewa kwenye jina lako. Haya, hapa katikati kuna nani? Akamwambia sasa, unataka kuwajua, wa kwanza wao ni Ali bin Abi Talib, wa pili ni al-Imamu al-Hasan, wa tatu ni al-Imamu al-Husaini Zainul Abidin, wa nne ni Muhammad al-Baqir, Watano ni Muhammad Baqir, watano ni Jafar, wa sita ni Jafar Sadiq, wa saba ni Musa al-Kadhim, wa nane ni Ali ar-Ridha, wa tisa ni Muhammad al-Hadi, wa 10 ni Ali Taqi an-Naqi, wa 11 ni Hasan al-Askari, wa 12 ni al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Bwana Mtume anamwambia Myahudi yule mpaka vifo vyao. Myahudi anasema nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na wewe ni mtume wake, kwa hii nidhamu ulionitajia. Lakini habari hazikuishia hapo. Angalia maneno mazito yanayopokelewa juu ya hawa ahlu dhikri. Hawa ahlu dhikri hawa, angalia Bwana Mtume anatuambia wazi kwamba ahlu dhikri, bado tuko kwenye dalili za ndani za mbali za kuwaeleza hao ahlu dhikri. Kisha tutakuja kwenye dalili ya wazi ya moja kwa moja ambayo ndani ya kufasiri aya hii inasema ahlu dhikri ni Muhammadun wa alihi. Hao ndiyo ahlu dhikri, hao ndiyo watu ambao tulitakiwa tuwaulize. Maneno mazuri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi yake iliyopokelewa na wanachuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa kama At-Tabarani ilivyokuja katika hadithu Thaqalaini, pia imepokelewa na Ibn Hajar katika tafsiri ya aya ya 4, pia katika tafsiri ya aya ya 4 ambayo inasema wakifuhum innahum mas'ulun. Amepokea katika ukurasa wa 89 katika Sawaiq al-Muhriqa. Angalia hadithi hii inasemaje. Bwana Mtume anasema fala tuqaddimuhum fatahlaku, musiwatangulie hawa ahlul baiti. Fala taqdamuhum fatahliku, musiwatangulie mutaangamia. Sikiliza maneno mazuri haya ili kuonyesha kwamba hawa ndio ahlul dhikri, hawa ndio wanaojua. Asema fala taqdamuhum fatahliku, musiwatangulie hawa ahlul baiti mtaangamia. Wala taksuruhum fata'anhum fatahliku, wala musiwapunguze vyeo vyao mtaangamia. Wala musiwaache mtaangamia, musiwatangulie mtaangamia, wala musiwaache wakaenda peke yao mkabaki nyuma sana mtaangamia. Wala tuallimuhum, wala musiwafundishe. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye utajo, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Bwana Mtume anakiri wazi, anasema fala tuallimuhum, musiwafundishe ahlubaiti wangu, fa innahum a'lamu minkum la ilaha illa Allah, hawa watu ni wajuzi kuliko nyinyi, hawa watu ni wajuzi. Maula al-Muwahhidin wa Imamu al-Muttaqin Ali ibn Abi Talib, ukirejea katika tafsiri, katika upeo wa elimu walionayo, ni watu ambao hawahitaji kufundishwa. Haijapokelewa huyu mtu huyu hata siku moja ametoka akenda kusoma kwa mtu, bali zimekuja mara kwa mara watu kwenda kusoma kwake. Kumbuka kisa cha mama mmoja ambaye alituhumiwa na masala ya zinaa akiwa kweli amefanya. Huyu mama baada ya kuona ametenda kitendo kibovu, sasa ili kuepukana na adhabu ya mtawala, wakati huu ni khalifa wa pili sasa huyu, kuepukana na adhabu ya mtawala wakati ule, huyu mama akakimbia katika miji ya Sham kama wanavyosema baadhi, akaondoka katika mji wa Madina, akajifungua kule mpaka akamlea yule kijana, amefikia ni mkubwa, ni kijana wa umri wa miaka takriban 20. Anarudi sasa katika mji wa Madina. Watu wanamshangaa kijana yule, anamuita yule mwanamke mama, kwamba huyu ni mama yake. Angalia, Sayyidina Ali bin Abi Talib na maimamu wote hawakwenda kusoma kwa mtu hawa, bali mara nyingi watu walikwenda kusoma kwao, hekima walizipata kwao. Hawa ndio watu wanaojua hawa. Yule mama baada ya kugundulika kwamba huyu mama ana mtoto Serikali ya Kiislamu ikatenda sawa kwa kufuatilia huyu mtoto amempata wapi. Serikali ikatenda haki ya kumchunga kwamba huyu mtoto amemtoa wapi. Yule mama alipokuwa amekamatwa sasa, ameshaingizwa mikononi, mama yule asema mtoto huyu sio wangu. Sasa mtoto hana anayemjua zaidi ya yule mama, ni mgeni katika mji. Mama yule asema huyu si mwanangu. Kijana ang'ang'ania asema huyu ni mwanangu, huyu ni mama yangu. Fala tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum, msiwafundishe hawa, hawa ni wajuzi kuliko nyinyi, hawa wanazo elimu mbalimbali hawa. Yule mama vurugu zilipokuwa ni kubwa, mama yule akapelekwa kwa mtawala, akapelekwa kwa khalifa wa pili Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Mungu amwelee radhi. Alipopelekwa kwa mtawala yule, amekalishwa kikao pale, anazungumzishwa pale. Mama yule akaambiwa alete ushahidi. Ushahidi gani? Alete ushahidi wa kwamba huyu mwanamke, huyu mtoto sio mwanawe. Yule mama aje na ushahidi kwamba huyu sio mtoto wake wa kumzaa. Mama yule akakusanya mashahidi wa uongo katika ndugu zake, wakasimamisha shahada kwamba huyu mtoto wetu, ndugu yetu, hakuwahi kuwa na ujauzito wala kupata mtoto huyu mkubwa namna hii. Khalifa amuuliza yule kijana, toa ushahidi wako, eleza ushahidi wako juu ya huyu mama kwamba ni mama yako. Kijana yule akasema mimi sina ushahidi. Khalifa akaamrisha kijana huyu apelekwe magerezani kwenda kuandaliwa hadi, kwenda kuandaliwa hukumu ya kumzuia mwanamke kwamba ni mama yake na hakika sio mama yake. Wakati njiani wanakwenda wakakutana na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Angalia, huyu mtu hakwenda kusoma kwa mtu huyu, bali watu walikuwa wanastafidi na uwepo wake. Walipokutana na Sayyidina Ali bin Abi Talib, akawauliza mnakwenda wapi na mpaka wapi mnamburuta huyu kijana? Wakamwambia khalifa ametutuma, huyu kijana amefanya kosa kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo khalifa ametuambia tumweke huyu kijana asubirie kupigwa hadi. Sayyidina Ali bin Abi Talib akawaambia, rudini, nendeni kwa khalifa, mimi nitakuja kwa khalifa, nitakuja kuzungumza naye. Nendeni kwa khalifa, mimi nitakuja kwa khalifa, nitakuja kuelezana naye. Wale mabwana wakarudi. Wakati wako njiani wanarudi, walipoingia kwa khalifa sasa, khalifa anawauliza kipi kinawarudisha, kwa nini mnarudi? Wale wakamwambia tumekutana na Sayyidina Ali bin Abi Talib, akatuambia turudi hii kesi iangaliwe kwa undani zaidi. Maneno ya khalifa anasema, lam akun li arudda Abul Hasan, mimi hata siku moja siwezi kurudisha kauli ya Abul Hasan. Basi Sayyidina Ali bin Abi Talib akaingia kuihukumu kesi ile. Angalia, hawa ndio ahlu dhikri hawa. Hawa ndio wanaojua hawa. Watu hawa hawafundishwi hawa. Ahlu dhikri hawa. Aliporudi Sayyidina Ali bin Abi Talib, alipoingia pale akamwambia mama, haya toa ushahidi. Yule mama akatoa ushahidi. Toa ushahidi kwamba huyu sio mwanangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi sijawahi kuwa na mume na wala sikufanya tendo la ndoa, siwezi kupata mtoto huyu. Mashahidi wale ndugu zake wakasimamia ushahidi ule. Sayyidina Ali bin Abi Talib alipomuuliza yule kijana akamwambia mimi sina mama zaidi ya huyu. Sayyidina Ali akasema hili tatizo ni jepesi, wala hakuna haja ya kufungana na kupigana hadi. Akawaomba ndugu wa mama yule na mwanamke yule wampe uwalii wa kutawala mambo ya yule mwanamke. Akawaambia kwamba kama atakufa mimi ndiyo niwe waliyul amri wa kusimamia jeneza lake, kusimamia mambo yote yake. Kama akitokea mtu kumuoa mimi ndio niwe waliyul amri. Sharti hilo tu mkilitekeleza tumemaliza kesi. Wale ndugu wakalitekeleza hilo bila kujua analenga nini. Baada ya kulitekeleza, Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia Kambar, nenda akachukue dirhamu 3. Kambar akaenda akachukua zile dirhamu akampa yule kijana, amwambia, wewe kijana, hizi dirhamu toa mahari kwa huyu mama umuoe, na baada ya mwaka mmoja nataka nione athari za ndoa, yani nione mmekuja na mtoto. Hukumu ilivyopita pale, yule mama akanyanyuka na kusema, haiwezekani mtoto akae tumboni kwangu miezi 9, leo hii aje kunioa mimi. La ilaha illallah. Wewe ulisema huyu si mwanao, lakini vipi watuambie kwamba amekaa tumboni kwako miezi 9? Sayyidina Ali bin Abi Talib akaweza kulitatua tatizo hili kwa njia kama hiyo. Akasema khalifa, a'udhu billahi min mu'dhalatin laysat dunahu Abul Hasan, najilinda kwa Mwenyezi Mungu mimi nisije nikaishi zama ambazo hayupo huyu Abul Hasan, nitakuja kuaibika. Zama ambazo nitakazoishi kama hayupo huyu mtu nitakuja kudhalilika mimi huyu. Kwa hivyo kesi ikawa imehukumiwa namna hiyo. Haikutokea Sayyidina Ali bin Abi Talib kushindwa na hukumu akaja akaisuluhisha mwingine, wala haikutokea kwenda kusoma kwa mwingine, bali watu walikuwa wakienda kusoma kwao. Myahudi huyu aliyekuja na maswali yake kwa khalifa, alipokuja na maswali, miongoni mwa maswali yale anamuuliza Myahudi, anauliza hivi, mimi nina swali, ikiwa mbwa amemuingilia mbuzi kisha akazaliwa mtoto, yule mtoto yule akawa hafanani na mbwa wala hafanani na mbuzi, yani ni mbwa wakati huo huo ni mbuzi. Je, Uislamu wenu unasemaje? Anafaa kuliwa? Khalifa swali likawa ni gumu, likawa ni gumu kweli kweli. Swali lile akamwambia, amwambia, asema khalifa, si aibu kushindwa mimi, bali ni aibu akishindwa Ali bin Abi Talib. Hawa ndio ahlu dhikri, hawa ndio watu wanaojua hawa. Alipokwenda kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu sharif, Myahudi akakaa pale. Sayyidina Ali bin Abi Talib akaanza kumchambulia, amwambia, ehe, hebu niambie, huyu mnyama ambaye amezaliwa baina ya mbwa na mbuzi, unataka hukumu yake, si ndio? Nataka hukumu yake. Akamwambia, muangalie huyu mnyama anapokwenda porini na wenzie katika matembezi yake, mara nyingi hupenda kukaa mbele, katikati au nyuma. Kama anapenda kukaa mbele na katikati, basi huyu ni mbuzi. Kama anapenda kukaa mwisho, atakuwa ni mbwa. Myahudi akasema atabiriki. Siku nyingine anakaa mbele, wakati mwingine anakaa nyuma. Sayyidina Ali akamwambia, aha, ikiwa ni hivyo muangalie katika asili yake, katika ukaaji. Je, anapokaa anatanguliza miguu ya nyuma au ya mbele? Kama anatanguliza miguu ya nyuma ni mbwa, kama anatanguliza miguu ya mbele ni mbuzi. Myahudi amwambia, hatabiriki. Siku nyingine anatanguliza miguu ya mbele, siku nyingine anatanguliza miguu ya nyuma. Sayyidina Ali amwambia, bado muangalie huyu, kama anacheua akatafuna ni mbuzi, kama acheui akatafuna akila amekula, huyu ni mbwa. Akamwambia hatabiriki huyu. Wakati mwingine mara anacheua akatafuna, wakati mwingine anakuwa akila ndo amekula. Myahudi aleta hila tu. Saidina Ali akamwambia twende tuna hila zako, nitamalizana na wewe tu. Akamwambia hebu muangalie huyu sasa, pale anapokuwa amekaa, dhiraa hizi amezitanguliza mbele au amezikunja kwa ndani? Kama amezitanguliza mbele ni mbwa, kama amezitanguliza ameziingiza ndani, huyu ni mbuzi. Myahudi amwambia hatabiriki. Wakati mwingine dhiraa ameziweka mbele, wakati mwingine anaziingiza kwa ndani. Sasa hatumjui ni mbwa au ni mbuzi. Saidina Ali akamwambia ukitaka kujua sasa mchinje. Utakapomchinja ndani, ukimkuta ana figo moja, huyo ni mbwa. Kama utamkuta ana figo mbili ni mbuzi. Sasa huwezi kusema wakati mwingine ana figo mbili, wakati mwingine ana figo moja. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Myahudi, angalia maneno mazito ya Myahudi, anamwambiaje Saidina Ali? Amwambia awanabiyun ant, wewe Ali ni mtume wewe. Ali amwambia waihak, Koma, ishia hapo, mimi si mtume. Innama ana abdu min abidu Muhammad, mimi ni mtumwa katika watumwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio ahlu dhikri, hawa ndio watu ambao mashia wamekamatana nao watu hawa. Watu hawa kama utawasoma ukawajua kwamba ndio ahlu dhikri, haitokei katika maisha yako ya ubinadamu kwamba eti unashaka kuna fulani na fulani kisha kuna Sayyidina Ali. Haitokei kwamba unashaka mimi niende panani. Hawa ndio ahlu dhikri hawa. Fala tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum, watu hawa msije mkawafundisha, hawa ni wajuzi kuliko nyinyi. Hili jambo halikuishia kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib peke yake. Maajabu makubwa ambayo maajabu haya yanatokea kwa al-Imam Jafar Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, wakati huo ni kijana mdogo. Al-Imam Jafar Sadiq kipindi ni kijana mdogo, ana umri wa miaka 8, anahudhuria darasa za babake al-Imam al-Baqir, anahudhuria darasa za geography ambazo zinafundishwa na al-Imam al-Baqir. La ilaha illa Allah. Ni kijana wa miaka 8. Anapoingia darasani pale, mtoto ana miaka 8 huyu anaingia darasani, watu wanaokuja kusoma ni wazee wakongwe, wana vilemba, mvi zimeenea katika ndevu zao, zimeenea katika vichwa vyao. Sayyidina al-Imam Jafar Sadiq anaingia pale, ni mtoto mdogo anasoma, na yeye anakaa katika darasa za kusoma geography kwa baba yake al-Imam al-Baqir, mmoja katika watawala wa Kibani Abbas. Anauliza huyu kijana huyu aliyekuja kusoma hapa, huyu watawala wa Kibani Umayya, anauliza huyu kijana aliyekuja kusoma hapa, huyu kijana anaelewa kweli huyu haya masomo? Anajibiwa ni mmoja katika masahaba wa al-Imam al-Baqir, anaambiwa kwamba bali huyu kijana haya masomo anayoyasoma, sisi tunapotatizika wakati mwingine tunarejea kwake. Mfalme alishangaa sana, akasema hapana, sio kweli, haya maneno si sawa haya. Mtoto huyu, hawa watu wana ndevu zao, wana mvi, huyu mtoto kweli inawezekana vipi masomo mazito ya namna hii eti wanapotatizika wanarudi kwake? Huyu bwana akamsogelea huyu, akamwita kijana, njoo, wakati darasa limekwisha. Anamuita al-Imam Jafar Sadiq, mtoto mdogo, njoo, mimi nina maswali nataka nikuulize. Kijana yule amwambia niulize. Anamwambia hivi, uweza kuniambia man sahibul mantiq? Man sahibul mantiq? Mtu mantiq ni nani? Al-Imam anamwambia sahibul mantiq huwa Aristu Talis. Mtu wa mantiki anaitwa Aristu Talis, na wamemuita hivyo vipenzi wake na wanafunzi wake ndio wanamuita sahibul mantiq. Yeye ndio alofungua mlango wa mantiq. Mfalme akashangaa sana, ni maajabu haya, mtoto mdogo huyu mbona anajua habari nyingi huyu, mbona anajua vitu vingi huyu? Akaona hapana, labda hili limemtoka tu, hili litakuwa labda limemchomoka tu, hajui huyu. Akamwambia man sahibul ma'az, mwenye mbuzi ni nani? Mwenye mbuzi, sahibul ma'az. Al-Imam Jafar Sadiq bi abi anta wa ummi, anamwambia la yujadu shakhsun yusamma bi sahibil ma'az, hakuna mtu anaitwa mwenye mbuzi, lakini kuna uwanja wewe hujafika, wacha nikupeleke. Ni wapi? Amwambia bal al-ma'az ni nyota ambayo bado wewe hujaigundua, na nyota hiyo bado haijagunduliwa. Al-Imamu anaijua na ni mtoto wa miaka 8. Hawa ndio Ahlulbayt. Kijana wa miaka 8 anajibu maswali ya namna hii. Amwambia wewe hujasoma, hujajua sahibul ma'az. Hakuna mtu anayeitwa sahibul ma'az duniani, bali Hiyo Maaz ni nyota ambayo wewe mfalme hujaijua. Mfalme akashangaa, mtoto wa miaka 8 huyu mbona anaongea maneno mazito? Kwa hiyo hawa ndio watu ambao la tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum, hawa watu msiwafundishe, hawa ndio watu wanaojua, hawa ni wajuzi kuliko nyinyi. Mwenyewe Maula al-Muwahhidin Amir al-Mu'minin asema, law shi'tu lastakhrajtu min hadha al-ma nuran yudhi'u lil'alam, lau nataka mimi kwenye maji haya natoa umeme, natoa mwanga ambao utaenea dunia nzima. Akawaambia, saluni kabla an tafqaduni, niulizeni kabla hamjanikosa. Ni karne za mbali kabisa mpaka kuja kugundulika kwamba mbinguni au katika mbingu kuna njia, ni mbali. Awaambia, fa inni a'lam bi turqi samai min turqi al-ardh, mimi njia za mbinguni nazijua zaidi kuliko njia za ardhini. Wakati huo watu hawajui ni lini watakuja kurusha ndege. Sayyidina Ali bin Abi Talib elimu hizo anazo. Ndiyo maana al-Imamu al-Hujja ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif ana maneno yake mazuri yasema, wa audahu hikmatahu wa ilmatahu, mwenye Bwana Mtume alimpa elimu yote Sayyidina Ali na hekima yote. Sasa Mwenyezi Mungu huyu amemfundisha Bwana Mtume, amempa elimu, wa atahu au allamahu ilma ma kana wama yakunu ila inqidai khalqik. Mwenyezi Mungu ukamfundisha Bwana Mtume elimu zilizokuwepo na zitakazokuwepo mpaka mwisho wa viumbe. Sayyidina Ali hizi zote anazijua, maimamu wanazijua. Ukija kwa Alimamu Ali bin Musa Ridha, bi abi anta wa ummi, ndio usiseme, mpaka lugha za kuzungumza na wanyama pia wanazijua. Ndugu zangu, hawa ndio ahlu dhikri. Bwana Mtume maneno yake mazuri haya anatwambia, la taqdamuhum fatahliku, msije mkajitanguliza mbele yao, mtapotea tu, mtaangamia. Wala taksuru anhum fatahliku, wala msije mkawaacha hao watu, mtaangamia. Msije mkawaweka mbele tu basi wakaenda zao peke yao, nyinyi mkafuata wengine, mtaangamia. Wala tuallimuhum, wala msiwafundishe, fa innahum a'lamu minkum, hawa ni wajuzi kuliko nyinyi. Na Mungu anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Kwa ibara fupi sasa, mkitaka kwenda sawa katika dini yenu, mkitaka kwenda sawa katika ibada zenu, mkitaka kwenda sawa katika mambo yenu ya kawaida, msiangalie yeyote yule, bali muangalie Ahlul Baiti. Kwa ibara nyingine, Mashia ndio ambao ibada zao, dini yao wanaichukua kwa watu ambao Mungu amesema watu hao tuwaulize. Ndugu zangu, kikao hiki, vikao hivi vya Ahlul Baiti ndani ya Qur'ani bado vinaendelea, vikao hivi bado vinazungumziwa. Kwa leo tusimamie hapa katika kueleza Ahlul Baiti ndani ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume. Hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.